Tulikuwa tunajua kama mchezo hautakuwa rahisi. Coastal Union sio timu mbaya, ina quality sana sana mbele, ina speed na wachezaji wana dribbling nzuri, lakini tulikuwa tunajua kama kwa kusema tufunge hii mechi inabidi tuwe patient na sana sana tucheze kwanza mpira, mpira utembee, wakimbie kwanza nyuma ya mpira, afu watachoka, afu tutapata njia za kufunga magoli. Kipindi cha kwanza hatujapata opportunities mingi, lakini kipindi cha pili juu gisi dakika zinaenda zinatembea, juu gisi na yeo wanaenda wanateremuka physically juu ya kukimbia nyuma ya mpira, tukapata zingine goli mbili. Kikubwa ilikuwa ni performance nzuri, concentration nzuri ya wachezaji na kujiandaa kwenye mechi za zingine za kufuata. Asante. Pasha kucheza unazingatia mechi yenye imepita na pia na mechi yenye inakuja mbele. Kuna mabadiliko ya kiufundi, alikuwa Kisinda ameumia, sasa ilibidi tuchezeshe wengine, na pia kuna mabadiliko yenye yanahusu kupatia pia wachezaji wakati wa kucheza juu na yao walikuwa wanafanya mazoezi vizuri, na pia kweli kuelekea kwenye mechi inafuata yenyewe itakuwa ni mechi ngumu, na hiyo pia unaiangalia kwa jicho la pili, lakini wachezaji wenye walicheza leo nilikuwa ni wachezaji wenye tunaamini kama wako vizuri kutupatia pointi 3 za leo. Nikizani Nkane hajachezea mtu rafu, ni football ni action ya kawaida, na wakati ameumia hatujapata report sahihi, lakini vipimo preliminary vinaonyesha kama injury ya kwake iko very serious. Sasa tunasubiri kesho afanyiwe vipimo hospitalini, lakini kwenye preliminary diagnosis injury ya kwake iko very unfortunately iko very serious. Nikizani gisi umeongea, football ni mchezo wa contact. Ni mchezo wa contact na makosa yanatokea. Chenye sisi tunalalamikia ni faulu zenye hazina haja. Mtu hana mpira unamufanyia faul, lakini kwenye football kufanya contact wala kugongana na mwenzako wala kumfanyia foul, ndio maana referee iko pale, na tunaamini kama hakuna foul hatarishi ya mtu yenye imetokea. Nani Morrison naweza hata nikaifananisha na Aziz, lakini Morrison yeye alikuwa wakati wa nyuma alikuwa injured, alikuwa na injury ya abductor, nyama za paja, ikamfanya kuchelewa kupona. Amerudi, ameanza kurudi wakati tumecheza mechi kama mechi 3 za nyuma. Sasa kwa hiyo tunaenda tuna build fitness ya kwake polepole, anapata time playing. Pia jua tutaki ile injury irudi, lakini tunaamini kama iko kwenye njia nzuri. Hata gisi ameingia kwenye mechi na inaisha, ameingia vizuri kama dakika 45 vizuri. Sasa tunaamini kama kwenye mechi za mbele anaweza kapata dakika nyingi kuliko. Tempo kubwa, tempo nzuri, na pia tunatoka kucheza mechi Ijumamosi. Sisi tunasisitiza wachezaji wetu, kama unasikia nguvu ya kwako inapungua, tuna wachezaji wengi kwenye benchi wenye wanaweza katupatia matokeo. Usiogopi kusema kama nasikia nimechoka, naweza kukua subbed. Ukisema tu kama unataka kukua subbed, tunaianalyze, tunaangalia kama haiko sahihi, afu tunafanya mabadiliko. Ilikuwa kesi ya kwake, ilikuwa kesi ya Bangala, ilikuwa kesi na hata Mayele. Hiyo ni vitu ya kawaida sana. Tulikuwa Jua tunaenda tunacheza mechi mingi, kuna program ya recovery tunafanya katika changing room ya ice, kuliko kusubiri siku ya kufata juu ufanye hiyo program ya recovery. Tunaifanya kila tukimaliza mechi, mchezaji anatoka anaenda straight, anaingia kwenye barafu, anafanya dakika zake, akimaliza anakoga. Kwa kusema tuokoe muda, kesho tukienda mazoezini tufanye mazoezi ya kawaida, tusiendi tena kwa hiyo program ya recovery ya barafu.